Katika moja kati ya vitu ambavyo inawezekana utakuwa unajiuliza sana ni kwamba kwa nini historia ambazo ziliwahi kupita ushahidi wake haupo. Zaidi zaidi mara nyingi inakuwaga ni masimulizi. Siku ya leo wacha tumfahamu mmoja kati ya watu ambaye watu wa Mbeya wanamfahamu. Huyu mtu si mwingine, aliitwa Jaili. Historia kubwa sana aliyoweza kuibeba na historia kubwa aliyoweza kuiacha, nikasema si vyema kama historia hizi tukaziacha zikapotea. Bongo Star Media ni moja kati ya sehemu pekee ambayo itakupa historia ambazo kamwe hujawahi kuzifahamu. Siku ya leo wacha tumfahamu Jaili Chinja Chinja kutokea Mbeya. Huyu jamaa alikuwa ni mtu wa Mbeya. Wengi walimfahamu kama Chinja Chinja ambaye alivuma sana kutokea Mbeya. Mama yake aliweza kufa akaweza kufufuka mara tatu. Watu wa Mbeya, hiyo story ukifika Mbeya ukiwauliza watakwambia ni kweli, kwa sababu historia hizo bado zipo. Sasa wewe nenda Mbeya waulize wale wazee ambao ni wakongwe, waambie hivi kuna mtu anaitwa Jaili, watakupa historia tamu sana. Lakini kuna mengi sana ambayo mimi pia nitayagusia siku ya leo, nitakusimulia uzuri zaidi kuhusiana na huyu Jaili. Je, ni kweli mama yake alikufa na akafufuka mara tatu? Ilikuwaje? Ukifika Mbeya mjini kuna eneo ambalo linaitwa Foresti Mpya. Siku za nyuma eneo hilo lilijulikana tu kama Foresti kwa kuwa kulikuwa kuna msitu mkubwa sana wa miti ambayo inafahamika kama miti ya milingoti, ambayo kama hauijui ni miti inayozalisha nguzo za umeme na zile nguzo ambazo zinatumiwa na mtandao wa simu wa TTCL. Huu msitu ndio Jaili aliweza kuutumia kuchinja watu ambao walikuwa wakiwapiga kwanza na nyundo ama nondo, kisha anawapakia kwenye gari na kwenda kuwachinja huko foresti. Kipindi hicho Mbeya habari za chinja chinja zilivuma sana, na moja kati ya watu walioweza kuvuma kwa kufanya haya yote ni huyu mtu aliyekuwa anaitwa Jaili. Inasadikika mama yake Jaili alikuwa ni mchawi sana na alikufa na kufufuka mara tatu kwenye uhai wake. Na ilipokuja mara ya nne, haraka haraka wakaenda kumzika kwenye makaburi ya huko Nonde Mbeya, kwa sababu waliamini kwamba kama mara ya kwanza alikufa akafufuka, basi hata hii mara ya nne atakufa atafufuka pia. Mara ya kwanza alifia katika hospitali ya rufaa Mbeya. Enzi hizo ilikuwa ikiitwa Grade 1. Alipokufa wakampeleka mochwari. Sasa kuna watu walikuwa na maiti ya ndugu yao alikuwa amefariki kwa ajali. Wakati wahudumu wanavuta mafriji, mama yake Jaili alinyanyuka na kuanza kutembea kwa miguu hadi kwa mwanae katika mitaa ya Ghana huko Mbeya. Mbeya kuna mitaa mingi bana. Ukifika huko kuna Ghana, kuna kila majina ambayo ni maarufu kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Sijui kuna Accra, kuna mitaa mingi sana ambayo ina majina maarufu. Sasa mara ya pili alifia nyumbani kwa mwanae na akapelekwa mochwari ambako alikaa, na siku walipoenda kumwandaa kwa ajili ya maziko aliamka na kurudi tena, akaweza kurejea katika uhai. Watu wakatoka nduki vibaya sana huko mochwari. Baada ya siku chache, huyu bibi ambaye alikuwa na mauzauza ambayo hata wewe haujawahi kuyaona katika maisha yako aliweza kufariki tena, ila safari hii nimesahau alifufukaje. Na katika moja kati ya maandiko ambayo yameandikwa sana mitandaoni, wengi hawajaelezea ni kwamba alifufuka vipi safari hii. Sasa alipokuja kufa mara ya nne, hawakumchelewesha wananzengo. Fasta wakamkimbiza kwenye makaburi ya huko Nonde, wakamchimbia kaburi refu sana, ambapo kaburi hiyo ngazi ya zimamoto inazama. Wakaandaa na tripu ya mawe na jiwe la chuma kubwa sana, sio mamoma kama yale ambayo Wanyakyusa wanayaita huko Mbeya, yale mawe ambayo ukimbonda mtu jiwe linakuwa mchanga. Maiti fasta ikawekwa katika jeneza hilo, jeneza lililoweza kutengenezwa kwa miti maarufu sana ya huko Mbeya ambayo inafahamika kama mkambo kambo. Na hii miti ni ile miti ambayo zamani wakati wa Christmas ilikuwa inauzwa na Manga na Kariakoo, yani kwa wazungu wao wanaita cypress tree. Fasta wakaitwa wachungaji Mwamlima na mwinjilisti Mwaibofu wa kanisa la Moravian. Mwili wa marehemu haukuweza kuingizwa kanisani kwa ajili ya kufanyiwa ibada ya mwisho ya kumwaga marehemu. Moja kwa moja maiti hiyo ikaweza kupelekwa huko Nonde. Mchungaji akaweza kuendesha ibada huko, baadaye wakaweza kumzika.
Kiukweli ibada ilikuwa ni fupi sana, kuokoa muda ili asifufuke tena. Jeneza likaweza kushushwa katika kaburi kwa namna ya kuvurumushwa. Nadhani Wanyakyusa na watu wa Mbeya wananielewa nikisema kuvurumushwa na maanisha nini. Sasa lile tipa ambalo lilikuwa lina tripu ya mawe wakalibenua mawe yote ndani ya kaburi. Baada ya hapo vijana wakapiga posolo, yani chepe za kutosha kumfukia marehemu. Huu msiba ulisisimua sana watu wa Ghana, Mbata, Majengo, Nonde, Mabatini na hata Mwanjelwa. Watu wengi walifika kuona mazishi hayo ya Kigagula huyo ambaye wengi waliamini inawezekana atafufuka. Huyu mama ndiye aliyekuwa anafanya mwanaye Jaili asiweze kukamatwa, na hata akikamatwa alikuwa anatoroka, hata jela alitoroka. Jaili alikufa miaka 1998 kwa miaka 1999 na kuzikwa huko Nonde. Jaili ameishi maisha ya uzee kwa mateso makubwa sana. Alikuwa anashinda uindini kwa Wahindi akiwa anawaomba hela, wakimnyima anatishia kutoa siri zao, ambazo hizo siri mimi na wewe bado hatuzifahamu. Mtoto wake ambaye anaitwa Manyenye alikuwa tishio sana, naye alikufa siku chache tu baada ya kifo cha marehemu baba yake. Sasa hiyo ni historia fupi tu kumhusu Jaili, mmoja kati ya watu maarufu sana kuwahi kutokea katika mji wa Mbeya, mji ambao kipindi hicho ulikuwa kiukweli una matukio mengi sana. Ukisikia chinja chinja Mbeya, ukisikia chuna ngozi Mbeya, matukio ya ajabu Mbeya ndiyo sehemu pekee ambayo ilikuwa inaongoza kuwa na matukio ya kutisha sana. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Huyu ni mmoja kati ya watu ambao historia ya Mbeya katika matukio ya ajabu kamwe haiwezi kumsahau. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na makala mbalimbali nzuri kama hizi, tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media.